Ijumaa hii hapa ilikuwa ni Follow the Vibe. Watu walifuata mizuka, watu walifuata vibe kwenye tukio la Nandy ambalo lilifanyika Swahili Experience, ndio. And of course kulikuwa kuna uwepo wa macelebrity kibao sana kutoka hapa Bongo. Namzungumzia Alikiba, Fahyvanny alikuwepo hapo, Dulla Makabila, Abbah Process na watu wengi sana ambao walihudhuria kwenye hilo tukio la Nandy. Sasa bwana, kwenye tukio la Nandy kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Kama unavyofahamu kwamba matukio ya Nandy huaga hayakosagi vitu, yani huaga hayakosagi vitu kabisa, na hivyo vitu tutakuja kuvitazama hapa, hivyo vitu ambavyo vimetokea kwenye tukio lake. Na kiujumla tukio lilikuwa zuri sana, Nandy alipendeza, yani mimi sijai kuona Nandy amependeza kama alivyopendeza siku ya Ijumaa, si ndio? Yani alinoga sana, watu wanasema hivyo, na show yake ilikuwa ya kinyamwezi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilitokea ni maneno ambayo aliyazungumza akiwa stejini na Billnass, of course, kutokana na maneno mengi sana ya wananzengo waliokuwa wanawazungumzia kwamba baada ya kuoana watafubaa, yani kuna namna watachuja, si ndio? Sasa hivi tunavyozungumzia Nandy na Billnass wametimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao na bado wako vizuri sana, yani I mean hawajachuja kabisa. Nataka usikilize tu hapa namna ambavyo Nandy alikuwa anaongea akiwa na Billnass kwenye hiyo stage.
Tumefikisha mwaka mmoja wa ndoa juzi, na tuliambiwa kwamba tukioana tutapoteza mvuto. Uongo uongo. Jamani, mvuto upo au upo? Tunafana hatufani?
So hao ni baadhi tu ya maneno ambayo alikuwa anayazungumzia hapo kwamba mvuto unauonaje? Wewe mwenyewe unamuonaje hapo Nandy alivyopendeza na Billnass alivyokuwa? So means kwamba bado mvuto kwa Nandy upo, yani bado anaendelea kuonekana vizuri kabisa, na tunaambia kwamba Nandy amepata mtoto mmoja na Billnass, lakini mtoto wao wamekataa kabisa kumweka kwenye mitandao ya kijamii. So hiko ni kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapo, lakini pia kuna maneno ambayo alikuwa anayazungumzia pia hapo Nandy, nataka uendelee kumsikiliza tu.
Uongo uongo. Jamani, mvuto upo au upo? Tunafana hatufani? I'm so sana. I'm so proud of him sana. Unafanya kazi nzuri sana and thank you a lot kwa kuwa pamoja na mimi. Mungu, umevaa miwani, angalia macho. Sisi tunamwacha hapo kwa nyumba yake ameokota hivi. Tuwepo kama madansa. Hamna shida.
Hili ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa na watu wengi sana everyday kwamba Billnass ana aibu sana kwa Nandy, yani kila akiongea huaga na inamia chini, hataki kabisa kuonekana au kuonesha sura yake mbele, si ndio? Inaonekana mchizi ana aibu kubwa sana. I don't know, wewe unamuonaje kama Billnass ana aibu sana au vipi? Sasa lakini pia kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo Nandy alivizungumzia. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia alivyojiwa na waandishi wa habari kwenye hilo tukio lake ni swala la Hamisa Mobetto na Billnass. Unafahamu kwamba kulikuwa kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelewa kuhusiana na Nandy pamoja na Hamisa Mobetto. Of course Billnass pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan, ni mtoto wa Billnass na walikuwa wanatoka kimahusiano, yani walikuwa kwenye mapenzi, si ndio? Ni kitu ambacho waandishi wa habari walimuuliza Nandy na Nandy alikuja kujibu kama hivi.
Kiukweli haijani affect hata kidogo, kwa sababu alichokiongea mume wangu, I think aliclarify kwenye chombo cha habari kikubwa tu hapa juzi, aliongea kitu ambacho kiko clear. Haijawahi kuni affect sababu najua ukweli. Unajua mimi na mume wangu sio watu wa juzi, mimi na yeye kiuchumba uchumba tu, ups and downs, tuna miaka karibia 7.
Na hilo ni swala ambalo linafahamika na watu wengi sana, lakini unafahamu kwamba Hamisa na Billnass walikuwa kama washikaji hivi, walikuwa na ukaribu mkubwa sana, na siku za hivi karibuni pia Billnass alifanya interview na Wasafi FM na aliulizwa pia hili swali, na watu wengi sana wanajiuliza kwamba ni kwa nini hili swali linaulizwa sana, yani why, kwa nini watu wengi wanauliza hiki kitu kwamba lisemwalo basi lipo, watu wanazungumza hivyo, si ndio? Lakini pia Nandy aliendelea kuzungumza vitu vingine hapa baada ya kuendelea Kuulizwa maswali kuhusiana na Hamisa Mobetto.
Ongea kitu ambacho kiko clear. Haijawahi kuni affect sababu najua ukweli. Unajua mimi na mume wangu sio watu wa juzi. Mimi na yeye kiuchumba uchumba tu, ups and downs, tuna miaka karibia 7. Kwa hiyo najua vitu vingi kuhusiana na yeye. Yaani hakukuwa, yani hata kama ingekuwa ni kweli, ningejua before hata sijaolewa na wala isingekuwa. Kwa hiyo sio kweli. Ana mtoto mmoja, mtoto wa kike. Yeah.
Nice. Na ime affect somehow some way uhusiano wako wewe na Hamisa?
No, no. No, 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 hapana.
Unamchukia Hamisa?
Kwa nini? Namkubali.
Lakini pia kitu ambacho alikuja kukijibu hapo Nandy ni tuhuma za watu wengi sana na kashfa za watu wengi sana na rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na Hamisa Mobetto hawapatani kabisa kutokana na hiyo scenario ambayo ilitokea of course ya Hamisa pamoja na Billnass. Watu walikuwa wanazungumzia hivyo kwamba Nandy na Hamisa Mobetto watakuwa hawana uhusiano mzuri, watakuwa hawapo vizuri kabisa, watakuwa waongei, si ndio? Ni kitu ambacho alikuja kukijibu hapo, na tumekuja kufahamu kwamba hawa watu bado wana uhusiano mzuri sana na hawana chuki kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hawa watu wawili. Lakini pia kitu ambacho Nandy alikizungumzia ni kuhusiana na ishu yake ya Wasafi. Unafahamu kwamba kwa kipindi kirefu sana Nandy amekuwa akilalamika pia, kuna kipindi ambacho alitoa malalamiko kwamba Wasafi kuna vitu ambavyo wanamfanyia, lakini Wasafi wenyewe wameendelea kusupport kazi zake. So walimuuliza waandishi wa habari kwamba swala lake na Wasafi ilipo vipi, kwa hiyo inaonekana kama hawapo sawa hivi, wapo kwenye malumbano kwa muda mrefu, yani hawajafanya interview, hawasapotiani kazi. Unafahamu kwamba Nandy toka ameanza usanii na Wasafi Media imeanzishwa, Nandy hajawahi kufanya interview na Wasafi Media na ngoma zake zinatoka kibao sana. So ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, mpaka waandishi wa habari pia walimuuliza na alitolea majibu kwamba wapo vizuri na ikitokea wakati basi watakuja kufanya kazi, si ndio? So vitu vingi sana ambavyo vilitokea kwenye hilo tukio. And of course ukienda kwenye media ambazo zimefanya interview na Nandy utaweza kuzipata hizo stories zote ambazo zimetokea, si ndio? Hapo kama ulivyoona media ni nyingi sana ambazo zimefanya naye interview Nandy kwenye hilo tukio lake. Endelea kusubscribe na kuturn on notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Bye bye. Ana aibu sana kwa Nandy, yani kila akiongea uaga na inamia chini, hataki kabisa kuonekana au kuonesha sura yake mbele, si ndio? Inaonekana mchizi ana aibu kubwa sana. I don't know, wewe unamuonaje kama Billnass ana aibu sana au vipi? Sasa lakini pia kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo Nandy alivizungumzia. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia alivyojiwa na waandishi wa habari kwenye hilo tukio lake ni swala la Hamisa Mobetto na Billnass. Unafahamu kwamba kulikuwa kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelewa kuhusiana na Nandy pamoja na Hamisa Mobetto. Of course Billnass pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan, ni mtoto wa Billnass na walikuwa wanatoka kimahusiano, yani walikuwa kwenye mapenzi, si ndio? Ni kitu